Karibu katika sehemu ya 8 ya simulizi ya ndoa yangu. Mwandishi ni Salma R. Ramadhani ambaye Facebook anapatikana kwa jina la Love Kiss. Instagram unaweza kumpata pia kwa jina la love_kiss. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwenu na Simulizi Mix ambao wanapatikana kwa simu namba 0677 062 012. Msimuliaji wako ni mimi Careen Steve. Asma alitoka nje na kumfungia ndani Sunday. Huyu mwanamke huyu, alisema Sunday na kufuata simu yake katika mfuko wake wa suruali. Shit, nimeiacha ndani ya gari, alizungumza Sunday na kuelekea ndani haraka haraka na kutafuta dayari yake. Alianza kutafuta namba haraka haraka na hatimaye kuweza kuipata namba ya Dr. David. Hello Dr. David, samahani na nadhani Asma anaweza akawa kichaa. Mwekee umakini Dr. Hamisa, usimwache Asma amuumize. Amenifungia ndani ya nyumba, mimi siwezi kutoka kuja huko. Usijali, nitamwekea umakini Asma kama ulivyoweza kusema, alizungumza Dr. David na kukata simu huku macho yake yakiwa kwa Dr. Hamisa. Huyu mwanamke kasababisha nini tena? Alijiuliza Dr. David. Nadhani huyu ni zaidi ya nyoka huyu mwanamke, alizungumza na kutoka nje ya hospitali. Wakati huo nao alionekana Asma akija kwa spidi akiwa ndani ya gari lake, na kwa bahati nzuri Karim aliweza kumuona. Asma aliweza kupita ikiwa mataa ya barabarani bado hayakuweza kuruhusu, na hapo ndipo Karim alipoweza kumfuatilia. Karim alimfuatilia Asma huku akimpigia simu Sunday, lakini hakupokea. Alimpigia simu mkewe Zainab na kumjulisha. Sawa, nakuja, alizungumza na kukata simu. Jamani, ni nini hiki? Alijiuliza na kuanza mbio kuelekea kwenye gari yake. Alifika na kuanza kuvuta mlango wa gari. Alivuta na kuvuta lakini hakuweza kuufungua. Kwa nini sasa? Alijiuliza na simu yake iliita tena. Halo, mlango wa gari haufunguki Karim. Ufunguo? Nimemwacha ndani nafikiri, alijibu na kukimbia ndani haraka. Wakati huo Dr. David akiwa pale mlango mkubwa wa hospitali, aliweza kuja nesi mmoja na kuweza kumsemesha, na wakati anaendelea kumsemesha, Asma aliweza kupita pale pasi na kumuona. Hatimaye nesi aliweza kuondoka. Nimesimama hapa inapata nusu saa sasa, mbona afiki? Alijiuliza, na ghafla alimuona Karim akija mbio mbio. Asma amepita hapa. Asma? Alirudia swali lile kwa mshangao na kuelekea ndani haraka haraka. Waliweza kufika, na wakati huo nao Sunday aliweza kupata ufunguo mwingine na kufungua mlango wa nyumba yake. Alimpigia simu Dr. David. Hello Sunday, I say amenipotea lakini ndio namtafuta, alizungumza Dr. David. Basi mtafute Dr. Hamisa mahali alipo, maana Asma lazima naye atakuwa anamtafuta, alizungumza Dr. Sunday na kukata simu. Wakati huo nao nje walionekana askari usalama barabarani wakiwa wanaingia ndani ya hospitali. Mtafuteni huyo mwanamke, alitoa kauli hiyo afisa mmoja wa usalama barabarani. Asma aliweza kumwona Dr. Hamisa akipanda juu ya ngazi. Alianza kumfuata. Aliweza kufika juu kabisa ya ghorofa na kusimama pale. Wakati huo nao Asma aliweza kufika. Samahani, umemuona Asma hapa? Hapana. Na Dr. Hamisa? Aliuliza Dr. David. Alipanda kuelekea huku, alizungumza Dr. Udama na kuelekeza njia mahali alipoenda Dr. Hamisa. Walipanda ngazi haraka haraka na ghafla ziliweza kusikika kelele. Dr. Sunday aliweza kuita Asma na alikuwa amekaa karibu na maofisa usalama, na wao walielekea moja kwa moja mahali walipoweza kusikia kelele zile. Alikuwa kwanza kufika alikuwa Karimu ambaye alipiga kelele za kuita Asma na kuweza kumfuata. Dr. David na yeye aliweza kumfuata Asma. Ni nini hapa? Aliuliza Dr. David kumtazama nesi aliyekuwa chini huku akipiga kelele. Anataka kunichoma na mkasi, alizungumza nesi yule, na Karimu alimtazama Asma mkononi. Ghafla waliingia maaskari pamoja na Sunday. Asma, aliita na kumkimbilia Asma aliyekuwa akilia. Kuna nini hapa? Aliuliza Dr. Hamisa aliyekuwa akiingia ndani. Asma alitaka kumfuata lakini Sunday alimkumbatia kwa nguvu na kumfanya asiweze kutoka mahali alipo. Nisaidieni, anataka kunichoma na mkasi, alizungumza nesi yule na kumfuata afisa mmoja. Nani huyo? Aliuliza afisa, na nesi alimnyoshia kidole Asma. Asma aliweza kujitoa mikononi mwa Sunday na kumtizama afisa. Lakini mbona hana mkasi? Aliuliza afisa mwingine. Wakati huo Karim aliuchomeka mkasi ule kwenye suruali yake na kumfuata afisa. Afisa hapo hapo aliingia Zainab. Asma vipi?
Unajisikiaje? Aliuliza Zainab na kuanza kumpapasa mwili wake. Alikuwa na mkasi, alikuwa na mkasi, alitaka kunichoma, alirudia tena nesi yule, na Sunday alianza kumfuata. Wewe ni nesi wa hapa? Aliuliza Dr. Sunday na kuanza kumfuata. Alikuwa ameshika mkasi na kutaka kunichoma, alizungumza tena binti yule. Nesi, utakuwa umechoka sana, hebu nenda nyumbani kwanza kwa siku ya leo ukapumzike, alizungumza Dr. Sunday akimnyanyua na kutoka naye eneo lile. Wewe ndio uliweza kupita katika taa za barabarani zikiwa hazijaruhusu? Ndiyo, alijibu Asma akiwa mwoga. Unahitajika uongozane nasi katika kituo cha polisi. Lakini afisa, alizungumza Karim akitaka kumtetea, lakini na yeye aliweza kudakiwa juu juu na ofisa mwingine. Hata wewe pia, kamata hao wote twende nao kituo cha polisi. Karimu alijipapasa mfukoni na kuutoa ule mkasi kisha akamkabidhi Zainab, lakini wakati anafanya hivyo Dr. Hamisa aliweza kumuona na kuanza kuhisi kitu, lakini alishindwa kuelewa kipi kimeweza kutokea. Dr. David alikuwa ameshika picha ambazo aliweza kuja nazo Asma na kuziweka katika koti lake la kidaktari. Waliweza kufikishwa kituo cha polisi na kuanza kuhojiwa sababu gani aliweza kufanya kitu kile. Asma hakuweza kuongea zaidi ya kuweza kubinyabinya vidole vyake. Alitoka nje aliyekuwa akimhoji na alikutana na Sande aliyekuwa akimwomba aongee naye. Sasa kama ni kichaa, kwa nini mumwache aendeshe gari? Simumpeleke huko Milembe. Hamuoni ya kuwa mngeweza kusababisha matatizo? Samani kwa hilo, alijibu Sunday. Naweza kumchukua na kuapia ya kuwa nitaweka umakini sana, alizungumza Dr. Sunday. Sawa, na kosa hili lisiweze kujirudia tena. Wakati akizungumza hayo, alionekana Karim akija na mkuu wa kile kituo huku akiongea na kucheka kwa pamoja. Afisa, hebu mfungue huyo binti huko ndani, tumeshamaliza, alizungumza na kumgeukia Karim aliyekuwa akitabasamu. Bwana Karim, tafadhali jambo hili lisijirudie tena, alizungumza mkuu yule, na Karimu aliweza kuitikisa kichwa ishara ya ndio. Asma aliweza kutolewa ndani ya chumba kile na aliweza kupokelewa na Sunday na kumkumbatia. Sunday aliweza kumwona Karim na kutoka mikononi mwa Sunday kisha akaenda kumkumbatia Karim. Wakati huo huo nao aliingia Zainab akiwa na mama pamoja na baba yake huku akiongozana na mwanasheria. Vipi, mmeachiwa? Aliuliza Zainab akimshika Asma mkono, na Asma aliweza kumkumbatia na kubaki akilia. Kwa nini nimekuwa hivi siku hizi? Kwa nini nafanya vitu ambavyo vinanitisha mimi mwenyewe? Nimekuwaje eti? Nini kinanisumbua dadangu? Aliendelea kulia na kumfanya kila mmoja na yeye ajikaze kivyake asiweze kulia. Walifika nyumbani na Asma alionekana mwenye huzuni sana. Asma, hebu kunywa hii juice kwanza, alizungumza Zainab na kumpatia. Hivi dada, mimi nina shida gani? Mbona nakuwa hivi eti? Kunywa kwanza. Hapana, wote mnaonekana kujua nini kinaendelea juu yangu, lakini mimi tu ndo ambaye sitambui. Nataka kujua ni kitu gani kinanisumbua mimi, alifoka Asma. Asma aliita Sunday na Asma alisimama. Niambie nini kinanisumbua, maana nakumbuka kuna siku ulikuwa ukinipima, hukuwa ukijaribisha vifaa, ulinidanganya, si ndio? Aliuliza Asma na Sunday alikosa cha kumjibu. Najua haya, niambie ni kitu gani kimeweza kunikuta mimi, niambie nina tatizo gani? Aliuliza Asma kwa ukali, na kila mmoja aliyekuwa amekaa kwenye kochi alianza kuogopa. Karimu alisimama na kusema, mimi nitakwambia ni kutokana na hali ulionayo. Hali gani? Aliuliza Asma na kumfuata. Karim aliita Sande na Karim alisema, ni bora tumwambie ukweli ili ajue kwa nini tuna wasiwasi juu yake, alizungumza Karim. Asma, ni kwamba wewe ni sijui nikwambieje, lakini ukweli ni kwamba wewe ni mjamzito, alidakia Naomi na watu wote walimshangaa. Ah, alisema Asma kwa furaha na kumtazama Sunday. Kweli? Sasa kama ni hivyo mbona ni habari njema? Lakini mbona Sunday hana furaha wala ninyi hamna furaha? Unanidanganya? Hapana, hapana, sikudanganyi mimi. Muulize hata Sunday, si huyo hapo. Sunday, ni kweli? Sunday alijichekesha na kusema ni kweli. Ni kweli kabisa. Alirudia rudia maneno yake. Ah, siamini eti, alizungumza na kumtizama mama pamoja na baba yake. Mbona lakini mimi tu ndo mwenye furaha? Aliuliza tena. Asma, ni kwamba mtoto tumboni ametunga nje ya mfuko wa uzazi, ndio maana tuna wasiwasi juu ya maisha yako, alidanganya Sunday. Kwa hiyo inakuwaje?
Mbona sielewi? Alizungumza Asma kwa sauti ya chini. Kuna vitu ambavyo hutakiwi kufanya. Hupaswi kuwa na hasira, hutakiwi kupanic, hutakiwi kwenda popote zaidi ya kukaa nyumbani na kutazama afya yako, alijibu Karim na kumshika mkono Asma kisha akamkalisha kwenye kochi. Hivyo hupaswi kugombana pia, ili mtoto arudi vizuri kabisa katika mfuko wake wa uzazi. Kwa nikifanya hivyo tu mtoto anarudi, si ndio? Aliuliza Asma na kumtizama Sunday. Sunday alitikisa kichwa. Lakini mbona nasikiaga mpaka? Hapana, ukifanya tu hivyo alivyokuambia shemeji yako, basi atarudi vizuri sana. Na kitu kingine, unapaswa kunywa juisi sasa, mtoto atakuwa anahisi njaa, alimalizia Naomi na kumtizama Asma. Ndio, alijibu Asma kwa furaha na kuipokea juisi huku akianza kunywa. Aliweza kupitiwa na usingizi na Sunday alimpeleka ndani kisha akatoka nje. Natumaini atatambua ya kuwa huu ni ukweli, na tuombe asijue ya kuwa tumemuongopea, alijibu baba yake. Sunday, unatakiwa umtreat kama mwanamke mwenye mimba ili asiweze kugundua chochote, alimalizia kauli ile Karim, na ghafla simu yake iliita. Samani kidogo, natumaini uongo niliweza kuongea, Mwenyezi Mungu atanisamehe, alizungumza Naomi na kushusha pumzi ndefu huku akiyapeleka macho yake mlangoni mwa chumba alichoweza kulala Asma. Palipambazuka asubuhi na Sunday alijiandaa kwa kwenda bafuni. Baada tu ya kutoka, alikuta tayari ameshaandaliwa nguo na mkewe. Alikumbuka siku ya jana na kuvuta pumzi ndefu. Alipomaliza kujiandaa, alitoka ndani na kuelekea kwenye meza ya chakula na kukuta mkewe na mwanaye pamoja na dada yake. Asma, unaendeleaje? Aliuliza Naomi. Vizuri tu, alijibu Asma na kutabasamu. Aliguna Subira. Nini, chapati sijakaanga vizuri au? Aliuliza Asma. Nashangaa shangazi anakuambia wewe unaendeleaje? Kwani unaumwa? Maana mimi mwenyewe shangazi ananipendaga sana nikiwa naumwa, alizungumza Subira. Hapana, siumwi, ila naenda kununua mdogo wako siku si nyingi, alizungumza Asma kwa tabasamu. Ina maana una mimba? Mbona nilimsikia baba kwenye simu akisema huna kichaa wala huna mimba. Asma alimtazama mwanaye. Nani kichaa? Alimuuliza akiwa tayari ameshakasirika. Mume wako ndo alisema, alijibu Subira. Asma? Karimu alisema sipaswi kukasirika, hivyo nitajifanya sijasikia chochote. Nikwambie kitu Subira, sasa hivi nitakuwa kama malaika, hata unikasirishe vipi sitachukia, kwa maana sitaki kumpoteza mdogo wako, alizungumza na kutabasamu. Sunday, kunywa juisi nimekuandalia. Baadaye Sunday alikuwa amefika ofisini kwake. Da, hiyo ni hatari sana, si wakija kugundua hana mimba. Namuelewa yule Asma, nakwambia jiandae tu. Kipindi kile simlipata same trip hii nahisi South Africa huko kwa kina Nelson Mandela. Simu iliita, anapiga. Niambie mama Kijacho, alizungumza Sunday na Asma alibaki kucheka. Mbona hujanipigia simu uulize hali ya Kijacho wetu? Ndio nilikuwa nataka nikupigie sasa hivi, yani nikuulizie. Mimi nimekumisi mwenzio. Kwani hairuhusiwi kuja hata hapo nikakaa dakika 20 afu nikarudi nyumbani? Sawa, njoo, ila bila gari. Kodi taxi, sawa? Sawa, alijibu Asma kwa furaha na kukata simu. Unaenda wapi? Aliuliza Naomi. Kwa Sunday. Nitakupeleka, alijibu Naomi na kumwomba amsubirie. Naomi alimfikisha mpaka hospitali. Asante wifi, mi naenda ndani. Sawa, alijibu Naomi na Asma alishuka ndani ya gari. Naomi alijifanya anawasha gari kwa ajili ya kuondoka, lakini alizima na kumfuata nyuma Asma mpaka hakikisha amefika kwa Sunday. Asma aligeuka nyuma na kumuona Naomi. Wifi, aliita na Naomi alimfuata. Mbona unanifuata tena? Nataka nihakikishe umefika kwa Sunday ndo niondoke, alijibu Naomi na Asma alitabasamu. Aliweza kufika na Dr. Hamisa alikuwa ndani na Dr. David pamoja na mumewe. Baada ya kumwona Dr. Hamisa alitabasamu na kumfuata mumewe kwenye kiti kisha akambusu mdomoni. Unaendeleaje Asma? Vizuri baba Kijacho. Wewe uone sasa hivi ninavyokuwa mheshimiwa. Wifi Naomi kanileta mpaka hapa. Naomi alicheka na kusema, sitaki shangazi yangu apate tabu, kwa hiyo namhudumia akiwa humo humo. Walicheka kwa pamoja, ila Dr. David alibaki akimtazama Asma kwa huruma, na wakati huo Dr. Hamisa alimtazama kwa hasira, lakini alipotazama sura ya Naomi alimuona akiwa mwenye huzuni na aliweza kuzuia machozi yake yasitoke. Karibu ukae mama Kijacho, alizungumza Dr. David akimchangamkia Asma, alikuwa akicheka na kutabasamu. Asante mjomba wake Kijacho.
Dr. Hamisa aliamua kutoka nje haraka haraka ili aweze kumfuata Naomi, na Dr. David aliweza kumuona akitoka. Jamani, mama Kijacho, chai au kahawa? Ila mimi nadhani matunda yatakuwa mazuri. Ngoja nikakuletea kwa ajili ya mjomba wangu, alizungumza na kutoka kijanja. Unajisikiaje? Furaha tu, sikujua kama ukibeba mimba utakuwa na furaha na amani kiasi hiki. Natumaini nikimzaa huyu nitabeba tena nyingine. We, shindwa, sitaki kliniki kwangu, alisema Sunday akimchekesha mke wake aliyejawa na tabasamu. Sunday, nikitoka hapa nitaenda kutazama vitabu vya mama mjamzito nikavinunue pamoja na CD. Kuna mahali nimeviona. Alafu wakati akiendelea kuongea, Sunday alibaki akimtazama tu. Natamani kama kweli ungelikuwa mjamzito Asma wangu, alijizungumzisha mwenyewe. Mbona unanitazama kwa uso wa huzuni hivyo? Na kwa nini nisimtazame mke wangu? Alizungumza Sunday na kupeleka mkono wake tumboni mwa Asma kisha kuanza kumpapasa maeneo yale. Asma alibaki kucheka na kushika mkono wa mumewe. Kwa hiyo ndio hivyo yani, imebidi tumdanganye na kidogo hata tabia yake imebadilika, alizungumza Naomi. Lakini akigundua, hawezi kugundua kwa sasa, ila ninawaza siku zikizidi kwenda, je, ikitimia miezi 9 na asizae, tutamwambia nini jamani? Tutamdanganya nini tena? Natamani hata apate mimba leo, yani maana tunakoelekea sio pazuri kabisa, alizungumza Naomi. Sawa dada, alijibu Dr. Hamisa. Wacha niwahi kazini. Aliondoka na Dr. David alikuwa nyuma yake. Wakati akitembea alikuwa akicheka. Sasa nitafanya onekane kichaa kwenu kwa kutumia mbinu hiyo hiyo ya mimba, ila siweza kufanya nikiwa mbali naye, hivyo itanibidi leo na kesho nifanye kazi yangu, alizungumza na kutabasamu. Alizungumza Dr. Hamisa na kuelekea hospitalini. Wakati huo ndani ya hospitali anaonekana Asma akiwa anatembea tembea, aliweza kukutana na Odama. Madam Asma, umekuja, mbona ukuja siku nyingi? Aliuliza Nesi Odama. Kulikuwa na matatizo kidogo, ila sasa hivi nashukuru Mungu naendelea vyema. Karibu kae hapa, alizungumza Nesi Odama, na Asma alikaa. Asma, aliita Dr. Hamisa na Asma alimtazama tu. Hongera jamani kwa kuwa na mimba. Asante. Una mimba? Aliuliza Odama. Ndiyo. Kwa hiyo naitwa shangazi tena? Ndiyo. Leo jioni nitakuja basi kukusalimia nikuletee na vizawadi vya hongera, alizungumza Dr. Hamisa. Huo muda wa kuniletea hivyo vizawadi ungejipaka poda na wanja ukatafute mwanaume wa kwako mwenyewe. Tena nataka nikwambie tu, mume wangu mimi ni huyo unayemuita Dr. Sande, hivyo kuwa makini na mume wangu, sitaki ukae naye karibu, alizungumza Asma. Tena naache kila siku kumpelekea chai au kahawa. Mimi nipo nitafanya kazi hiyo, na kingine aache kukaa naye karibu. Mimi namuonaga tu kila alipo Dr. Sande, haitapita hata dakika moja kashafika, alizungumza Odama. Ah, we ndo nakwambia sasa. Halafu kama vile anamtaka mumeo, namuonaga na hivyo vimacho vyake kama mwizi mwizi. Mi mwenyewe namchukiaga, alizungumza Odama na kumtazama Asma. Lakini mimi huwa nafanya hivyo kwa sababu ni assistant wake, alizungumza Dr. Hamisa. Halafu kanajifanya kapole chefu, kanakera kweli, alimalizia Odama. Samahani, sikujua kama kukaa karibu na mumeo utaweza kunifikiria vibaya. Kuanzia sasa hivi nitakaa mbali na yeye, alijibu Dr. Hamisa kwa sauti ya unyenyekevu. Leo shetani kweli kazeeka, alizungumza Odama, na Asma alijibu, tena ukae mbali naye kweli, ikiwezekana hata ofisi. Asma aliita Dr. Sande na wote waliweza kushtuka. Asma, hivi una akili gani lakini wewe? Uliahidi nini na hapa unafanya nini? Sa nawe mjinga. Dokta, alijibu Odama. We kwa nini unamjaza mke wangu maupumbavu yako? Eh? Sasa nakwambia utaondoka leo wewe, alizungumza Dr. Sunday. Kwa nini aondoke? Hii ni ofisi yangu, huna mamlaka ya kuniambia nani abaki na nani aende. Haendi mahali. Sitaki ubishani na wewe, maana ukikaa na huyu mjinga na wewe unakuwa mjinga, alizungumza Dr. Sunday. Ah, alianza kulia Asma akilishika tumbo lake. Ah, una nini wewe? Vipi, unajisikiaje? Unaona mtoto wangu hataki aende. Alafu Asma, acha kunishtua mjinga wewe, alizungumza Dr. Sunday na kuushika moyo wake. Samahani, lakini pia hatarudia tena, si ndio Odama? Ndiyo, sitarudia tena.
Haya, mtake radhi Dr. Hamisa. Nini? Waliuliza wote kwa pamoja, tena kwa sauti kubwa. Wote mumtake radhi, ila tunaanza kwanza kwa Odama. Kama utaki huna kazi, na wewe kama humuombi msamaha na mfukuza kazi. Kwa hiyo fanyeni maamuzi. Dr. Sunday, ni salama tu wala haina shida. Mi pia ni mwenye makosa, hivyo sitopenda waniombe msamaha, alizungumza Dr. Hamisa. Kashasema hataki msamaha, alijibu Asma. Mi naenda nyumbani. We Asma, aliita Dr. Sunday na Asma alisimama. Ameshasema hataki msamaha bana. Sunday alienda na kumshika mkewe mikono kisha akaweka kwenye moyo wake. Mimi kama mumeo sijaweza kufurahishwa na hicho ulichoweza kukifanya. Moyo wangu haujaridhika kabisa Asma. Sitaki kuwa mwenye visasi na watu. Unajua Dr. Hamisa amesema tu hivyo usoni, hivyo hajamaanisha moyoni. Kwa ajili ya mume wako huwezi kumtaka radhi? Aliuliza Sunday na kumtazama mkewe usoni. Asma aliinamisha kichwa chake chini kisha akaweza kukiinua tena na kumtazama mumewe. Samani mume wangu, alijibu Asma kisha akaongoza mwendo na kumfuata Dr. Hamisa. Akamshika mkono Dr. Hamisa na kuzungumza. Kutokana na hali yangu nilionayo, labda ndio maana nimekuambia maneno hayo na kutaka radhi, na pia naomba uweze kuelewa hali yangu. Samani kwa ile iliyoweza kutokea siku ya leo, alizungumza Asma na Sunday aliweza kutabasamu. Dr. David alikuwa pale na aliweza kumtazama sana Dr. Hamisa. Huyu mwanamke leo mbona kabadilika sana? Ila mwanangu ujue sikuelewi kabisa. Na nini? Alijibu Dr. David. Hamisa mpaka leo yani hujamtupia hata sound. Ah, ila anaonekana mwanamke kwa nje tu, kwa ndani hamna kitu, alijibu tena Dr. David. Wapi wewe, uwe sema umeshindwa kutupa mistari, alizungumza Dr. Sunday. Mi kwa kweli kuliko nilale naye afadhali hata mbwa. We wapi, mistari huna. Mi nakwambia sasa, angekuwa bomba mbona ningeshajilia vyangu. Na akigoma nitambaka, alijibu Dr. David na kucheka. Ah, mwanangu, akili yako sio kabisa, na unaweza ukambaka kweli wewe, alijibu Dr. Sunday na kuishia kucheka. Dr. Hamisa alitabasamu na kusema, nafikiri ni kesho tu nitaingia katika nyumba ya Sunday. Usiku uliingia na kisha pakapambazuka. Dr. Hamisa aliweza kuingia siku hiyo kazini akiwa amejigubika manguo mengi. Huyu anacheza movie gani leo? Alijiuliza Dr. David na kuendelea na shughuli zake. Alionekana akiingia ndani ya ofisi ya Sunday. Staili gani leo Dr. Hamisa? Aliuliza Dr. Sunday. Dr. Hamisa aliomba faili na Dr. Sunday aliweza kumpatia. Wakati anachukua, aliweza kuona mkono wa Dr. Hamisa ukiwa una mikwaruzo. Alisimama na kumtazama Dr. Hamisa kisha akamvuta nguo aliyekuwa amejiziba nayo. Alikuwa ana makucha makucha kila mahali. Umefanyaje huko? Hamna, alijibu Dr. Hamisa na kuondoka zake. Dr. David, aliita Dr. Sunday. Huyo Dr. Hamisa kafanyaje? Mbona ana mikwaruzo kila mahali? Mikwaruzo ya nini? Nimemuuliza lakini hajanijibu, alizungumza Dr. Sunday. Labda love bite, alijibu Dr. David na kuendelea na shughuli zake. Love bite? Alirudia neno lile lakini hakuwa na uhakika. Dr. Hamisa alitabasamu na kukumbuka ya kuwa aliweza kufanya hivyo usiku wa jana. Ah, nimeumia kweli, ila nina uhakika usiku wa leo lazima nilale nyumba moja na Dr. Sunday. Usiku ulifika. Uko wapi? Aliuliza Asma. Niko njiani na kuja nyumbani. Basi wai, nina surprise yako. Sawa, alijibu na kukata simu. Hapo hapo simu yake iliita na aliipokea. Hello. Nini? Dr. Hamisa? Hello? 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 Mbona simu imekata alafu sijamuelewa? Ngoja niende kwa David. Aligeuza gari na kuelekea kwa Dr. David. Ah, hii nyumba leo imekumbwa na nini? Mbona vitu vimevurugika hivi? Alijiuliza Dr. David aliyekuwa katika nyumba yake. Huyu mwanamke kichaa anafanya nini tena hapa? Hapo hapo alitokea Dr. Hamisa. Kuna nini huku ndani? Nilikuwa nauliza hizi picha za Asma zinafanya nini huku ndani? Wewe zinakuhusu nini? Aliuliza Dr. David na kumfuata Dr. Hamisa akitaka kumnyang'anya zile picha. We, usiniletee ukichaa mimi, alizungumza Dr. David na kuanza kumnyang'anya Dr. Hamisa. Aliweza kumchenia vifungo vya shati na kumfanya abaki kifua wazi. We, niletee hizo picha wewe, alizungumza Dr. David. Kwa nini nikuletee? Aliuliza Dr. Hamisa. Kwa sababu najua kabisa ya kuwa unataka kuvunja mahusiano ya Sunday na Asma. Nipe hizo picha. Kwa hiyo na wewe unampenda Asma? We mwanamke, aliita Dr. David na kumshika Hamisa shati. Wakati wa Hamisa naye alikuwa akijivuta Shati zima liliweza kufunguka vifungo vyote. Sikupi, nataka nikwambie kuwa nampelekea Dr. Sunday hizi picha. Usiniletee kichefuchefu. Alizungumza na kumfuata, kisha wakaanza kunyang'anyana, na kwa bahati mbaya aliweza kumsukuma na alidondokea kwenye meza ya kioo na kufanya ipasuke. Lete hizo picha, alizungumza na kumfuata Dr. Hamisa. Sasa ikawa nyang'anya ni kunyang'anye. Dr. David aliweza kumsukuma Dr. Hamisa na kutaka kuchukua, na wakati huo huo Dr. Sunday aliingia na kufanya Dr. Hamisa adondokee mikononi mwa Dr. Sunday. Dr. Sunday alimtazama na kumkuta akiwa uchi sehemu yake ya juu. Baada tu ya kumwona Dr. Sunday, alijificha nyuma yake na kuanza kulia huku akiomba msaada. Nisaidie, nisaidie tafadhali. Dr. Sunday anataka kunibaka huyu. Nini? Aliuliza Dr. David kwa sauti ya juu. Sunday, mimi siwezi fanya kitu kama hicho hata kidogo. Dr. Sunday alimtazama na kukuta mkanda wake wa suruali ukiwa umefunguka na pia zipi yake pamoja na shati lake likiwa wazi. Naamini unahitaji kufahamu mengi ili kupata sehemu nyingine ya mwendelezo wa simulizi yetu ya ndoa yangu. Usikose kufuatilia Simulizi Mix.